Morning Trumpet, karibu sasa katika uchambuzi wa magazeti yaliyotufikia Jumanne ya leo, na miongoni mwa magazeti nilionayo, magazeti mawili ni ya habari za kimichezo na mengine saba yaliyosalia ni magazeti yaliyoandika habari za kitaifa. Tukianza na uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Bingwa katika ukurasa wa mbele limeandika marais watano macho kwa Yanga. Habari picha inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete, Rais Uhuru Kenyatta, Yoweri Kaguta Museveni na Rais Paul Kagame. Yazifunika timu zote za Afrika Mashariki CAF, nguvu zote zaelekezwa Etoile du Sahel. Sanchez, Rooney, Ozil wachuana bao kali la wiki. Lina awatoa udenda midume. Kigogo Yanga amficha Kesi, awekewa ulinzi mkali ndani ya jengo la kifahari Mikocheni. Simba wako naye. Habari ni katika ukurasa wa pili. Manchester United kila mechi fainali ni habari katika ukurasa wa 23. Simba yaitia discipline Kagera Sugar ni habari katika ukurasa wa pili. Tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili la Bingwa, ukurasa wa pili umeandika marais watano macho kwa Yanga. Yanga ni timu pekee Afrika Mashariki iliyopenya hatua ya 16 bora ya michuano inayosimamiwa na shirikisho la soka la Afrika CAF, hali itakayoifanya kukodolewa macho na wapenzi wa soka wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kigogo Yanga amficha Kesi ni habari pia katika ukurasa wa pili. Inasema kigogo mmoja wa Yanga jina tunalo ametajwa kumficha beki wa kulia wa Simba Hassan Ramadhani Kesi ambaye kwa sasa ana mgogoro na klabu yake. Ukurasa wa tatu umeandika Azam kila mechi kwetu fainali. Ni Azam FC kesho inashuka kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Chamazi, wa Azam Complex Chamazi kuikabili Mbeya City, lakini imejinasibu kuwa kila mechi kwao ni fainali ili irejee kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo. Mbeya City yaapa kufa na Azam FC. Ni uongozi wa timu ya Mbeya City umeapa kuiharibia Azam kwa kuhakikisha timu hiyo inavuna pointi 3 kwenye mchezo baina ya timu hizo utakaopigwa kesho kwenye uwanja wa Azam Complex. Kuna nukuu hapa inasema, kifupi, tumejipanga sawa sawa na hatupo tayari kuona tunaendelea kuwa wateja kila siku mbele ya Azam. Mara nyingi tumekuwa tukifungwa tunapokutana nao. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Bingwa umeandika wanatuogopa wale. Van Gaal anaamini Man City inaiogopa Manchester United. Ni wanatuogopa, hii ndiyo kauli aliyoitoa kocha wa Manchester United Louis van Gaal pale alipokuwa akizungumzia Manchester City kuelekea kwenye mechi yao mwishoni mwa wiki. Jose Mourinho atetea kiwango cha Fabregas. Ni kocha wa Chelsea Jose Mourinho ametetea kiwango cha kiungo wake Cesc Fabregas na kusisitiza kuwa Mhispaniola huyo amekuwa na kiwango cha juu sana katika siku za karibuni. Rodgers Liverpool hali shwari. Ni kocha wa Liverpool Brendan Rodgers amekanusha taarifa iliyotolewa na gazeti la Daily Mirror la Uingereza kuwa timu hiyo ilikaa na kufanya timu hiyo kikao cha dharura baada ya kiapo cha mabao 4-1 kutoka kwa Arsenal katika uwanja wa Emirates hapo juzi. Hilo ni gazeti Bingwa na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Tukilitazama gazeti Mwanaspoti, ukurasa wa mbele limeandika Waarabu waishtukia Yanga, Simba watia mkono da. Habari ni katika ukurasa wa pili. Na habari picha inaonyesha Yanga washindwe wenyewe CAF ni shilingi 1.1 bilioni kama itabeba ubingwa wa kombe la shirikisho mwaka huu. Shilingi 778 milioni kama itafungwa kwenye fainali, shilingi 430 milioni kama itamaliza kwenye nafasi ya pili katika kundi lake, na shilingi 430 milioni itamaliza nafasi ya tatu kwenye kundi lake, na shilingi 270 milioni kama itaburuza mkia kwenye kundi lake. Raundi ya pili Yanga watacheza na Etoile du Sahel Aprili 18 na marudiano yatakuwa ni Mei Mosi huko Tunis, na Aprili 18 watacheza Taifa. Simba wafanya kweli ukawa watoa msimamo. Rodgers kimenuka Liverpool ni habari katika ukurasa wa 18. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili, Waarabu waishtukia Yanga. Yanga ikishinda mechi 4 zijazo kwenye kombe la shirikisho itanukia utajiri, lakini kocha wa Etoile du Sahel Fawaz Benzati na mkurugenzi wake wa michezo Zaid Jazir wameshtukia ishu kwamba wanaweza kuumbuka wasipojipanga.
Ukurasa wa tatu umeandika Simba yafanya kweli ukawa watoa msimamo. Ni Simba imezidi kuongeza presha kwa Azam baada ya jana kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar katika pambano la kiporo lililochezwa kwenye uwanja wa Kambarage huko Shinyanga. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti umeandika rekodi bado mabao 23, Ronaldo amfikie Raul Bernabeu. Ni historia inakaribia kubadilika. Santiago Bernabeu ni mshike mshike. Cristiano Ronaldo anaisaka rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote Real Madrid na sasa amebakiza mabao 23. Na Raul Gonzalez anashikilia rekodi ya kufunga mabao mengi zaidi klabuni hapo akiwa na mabao 323 katika mechi 741. Hilo ni gazeti Mwanaspoti na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Gazeti Habari Leo ukurasa wa mbele limeandika Askofu Pengo akaza uzi, asisitiza watu wawe huru kupiga kura, katiba mpya muda ukifika. Habari ni katika ukurasa wa pili. Taifa liombewe kukabili maovu ni habari pia katika ukurasa wa kwanza, ikisema kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini imeiomba serikali kuchukua hatua za makusudi kudhibiti matukio yanayohatarisha amani na utulivu, kwani kwa kuyafumbia macho masuala hayo ni kuliingiza taifa katika machafuko. Habari picha inaonyesha wakazi wa Dar es Salaam wakisherehekea sikukuu ya Pasaka katika ufukwe maarufu wa Coco Beach hapo jana. Muasisi Karume hakuwa fisadi ni habari katika ukurasa wa pili. Na tukiingia kurasa za ndani, Askofu Pengo akaza uzi. Ni askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo amesema msimamo wake kuhusu katiba inayopendekezwa huko pale pale, na amewataka waumini waamini anachosema wasambaze ujumbe wake kwa wengine. Muasisi Karume hakuwa fisadi. Ni muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar ambaye ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya watu 14 walioshiriki mapinduzi hayo mwaka 1964. Hamid Amer mwenye umri wa miaka 85 ameeleza siri ya mafanikio ya uongozi wa hayati Abeid Aman Karume na kushauri viongozi walio madarakani kuiga mfano wake. Ukurasa wa tatu, kusafirisha wafuasi wa vyama marufuku Zanzibar ni habari ambayo inasema polisi visiwani Zanzibar imepiga marufuku vyama vya siasa kusafirisha wafuasi na wanachama wake kutoka wilaya moja kwenda nyingine kuhudhuria mikutano ya hadhara, ikiwa ni sehemu ya mikakati ya kudhibiti vurugu za kisiasa kwa wafuasi kushambuliana. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Habari Leo umeandika Simba yafufukia Kagera. Ni Simba hapo jana ambayo ililipa kisasi kwa Kagera Sugar cha kufungwa katika mechi za ligi kuu katika mzunguko wa kwanza baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 kwenye uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Yanga ya tamba hakuna kulala, Samatta aivusha TP Mazembe. Ni mabao matatu likiwamo la mchezaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta yameisaidia TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rodgers atetea wachezaji Liverpool ni habari pia katika ukurasa wa mwisho. Tukitazama gazeti Jambo Leo sauti ya Jamii, ukurasa wake wa mbele limeandika siri ya fichuka mafunzo ugaidi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini Pengo sibadiliki ng'o ni kuhusu maaskofu kupinga katiba, asema atazidi kusema ukweli.